Ni ziara ya kamati ya ulinzi na usalama wilayani Ubungo ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Hashim Komba ya ukaguzi wa shule mpya zinazojengwa kwa fedha za ndani za serikali kupitia miradi ya uboreshaji wa elimu ya msingi na sekondari yenye thamani ya zaidi ya bilioni 6 kwa lengo la kuboresha miundombinu ya elimu.
Hivi tunavyoongea, mkandarasi amepewa kazi, ameshaanza kuchonga madawati ambayo tunamsimamia yaweze kukamilika. Kwa shule za msingi tunachonga madawati 4,000 ambayo yatasaidia watoto 12,000 wakae juu ya madawati. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa upande wa sekondari, halmashauri yetu pia imetoa fedha kwa ajili ya kuchonga viti na meza 7,339. Hii inamaanisha ya kwamba wanafunzi hawa 10,006 ambao wamefaulu kidato cha kwanza tayari tunawachongea madawati 7,339, ukichanganya na madawati ambayo yalikuwepo na madawati ambayo yanafanyiwa ukarabati kwenye shule zetu za sekondari, ni imani yetu ya kwamba hakuna mtoto ambaye atakaa chini kwa mipango tulio nayo wilaya yetu ya Ubungo.
Ziara hiyo imeibua sura mpya baada ya kubainika kwa kasoro mbalimbali zilizopelekea kamati hiyo kutoridhishwa na mwenendo katika shule ya msingi Msakuzi Kusini, pamoja na malalamiko ya wananchi yakiwemo kudhulumiwa fedha zao walizotumia katika kutoa huduma za mamalishe.
Walikuwa wanakabwa na vibarua, wanataka kupigana, hawana hela za kuwalipa, wananifuata, mama, tusaidie hawa vijana waende nyumbani waje kesho. Natoa hela nawapa. Nimefika milioni 2.5. Chakula nimehudumia milioni 5.400 kuanzia mwezi wa 7, lakini mpaka hivi ninavyoongea mheshimiwa, sijapewa hata shilingi 100. Naomba mnisaidie, watoto wangu wanaenda shule, sina mkopo sehemu yoyote, nahangaika mwenyewe. Nimehamisha biashara huku nikalisha watu.
Tunatoa watoto tunapeleka Mpigi. Mwanangu anasoma hapo Msakuzi Makuti almaarufu. Darasa moja watoto 380. Hiki ni kinini? Wanakuja watu mnapa mradi watu wauni wauni watutengenezea. Siku mbili tatu ibomoke tena mpeleke mtoto kwenye darasa moja watoto 380. Walimu hawafundishi. Walimu hawafundishi vipi wanafunzi wako wengi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili swala naomba ulisimamie kwa nguvu zote. Huu uhuni uliofanyika, huu ujambazi. Watu wanaiba lakini sio kwa mtindo mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, najua kuna njia ambayo utaenda nalo ili kuweza kusaidia jambo hili katika miradi yetu mingine isiweze kuendelea hivyo kuumiza wananchi. Inaumiza sana. Mheshimiwa Rais anawapenda wananchi wa wilaya ya Ubungo sana. Nataka niwaambie, tukiongea mimi nina nafasi ya kuwasemea bungeni na mnaona, lakini si lazima ukisema majibu yatokee. Wapo waliosema miaka 10 na bado hamna shule, hakuna changamoto za maji, bado zinaendelea na mambo mengine. Lakini hapa nyie ni mashahidi. Nimelia mwaka wa kwanza tu kuzungumzia tenki la Mshikamano, tayari kalijenga yeye bilioni 4.5. Kaingiza hapo. Lakini sio mambo ya maji, tunazungumza shule hakuna tayari. Tumezungumza barabara tayari kaleta zaidi ya kilomita 25 zinaanza kujengwa na nyie mnajua kuanzia mwezi wa 4. Sasa haya mambo ni mengi, mbunge anaenda anasema, lakini chini kuna viongozi.
Kufuatia kasoro hizo, mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba ameiagiza TAKUKURU kuwasaka mafundi wakuu waliojenga shule hiyo ya msingi Msakuzi Kusini iliyopo kata ya Mbezi ili kuchukua hatua zinazostahili.
Hapa kuna uhuni mwingi umefanyika kwenye mradi huu, na uhuni huu haukubaliki hata kidogo. Saiti hii yamewahi kuibiwa mabati zaidi ya 100. Tumewahi kutoa maagizo ya kubomoa majengo haya. Wale mnaokumbuka nilikuja kufanya ziara hapa, nikatoa maelekezo jengo lishushwe lote. Saiti hii kwenye yale madarasa tuliyopita nimewahi kutoa kasoro nyingi kweli kweli, na tukatoa maagizo warekebishe. Leo tumekuja kwenye saiti hii, kuanzia jengo la utawala changamoto mbalimbali, tumekwenda kwenye madarasa changamoto mbalimbali, tumekuja hapa, hiki kilikuwa kiko hivi jamani, tumekisukuma wenyewe, yaani mimi mwenyewe nimesukuma, mbunge, watu watatu tu. Na kilichofanywa hapa na fundi huyu, mnaweza mkaona hii jambo hili. Hiki ni chuma, ili kiwe imara, kwa sababu haya ni madarasa ya awali, wanaokuja hapa ni watoto wadogo, na huku wanaweza wakadondoka wakaumia. Ilikuwa lazima waweke chuma hiki ili watoto wasipate ajali. Fundi anafanya uhuni, badala ya kuchimba sakafu aweze kuingiza chuma hiki kiingie kikapate msukumo mkubwa sana wa ardhi hii, amekwenda amechomelea tu haka kadude haka, na hapa amechomelea haka kadude, ameunganisha unganisha hivyo, Alafu ndo amekuja kushikiza kwenye floor. Yaani hivi alivyoviongezea hivi havijachimbiwa kwenye ukuta. Amekuja kushikiza kwenye floor hii inayobanduka hii, kwamba ndio itaweza kuzuia hali hii. Hii floor ndio ambayo ilikuwa imeshikilia vitu hivi. Wangekuja watoto hapa, maana yake watoto wetu wangeumia. Jambo la kusikitisha ni dhulma kwa kina mama. Serikali inaleta fedha ili wananchi wanufaike, mafundi wapate kazi, walipwe, waendeshe maisha yao. Wanaouza vifaa vya ujenzi wauze vifaa vya ujenzi, waendeshe maisha yao. Wapishi wapike chakula, waendeshe maisha yao. Kwa masikitiko makubwa sana tunakuja hapa, tunakutana na mwanamama ambaye amelisha chakula kwenye shule hii na anadai milioni 7,900,000. Hajalipwa. Bora angekuwa hajalipwa na fedha zipo, na mradi wenyewe tunaambiwa fedha zimekwisha, milioni 475,300,000. Ili wakamilishe mradi wanatakiwa waongeze tena milioni 81 ili shule hii ijengwe kwa milioni 556. Wakiweka na furniture wanaongeza tena zaidi ya milioni 40. Kwa wanataka fedha nyingine kama milioni 120. Hali hii haikubaliki. Leo mafundi waliojenga saiti wamekimbia kamati ya usalama. Mafundi wote wameikimbia kamati ya usalama. Waliposikia kamati ya usalama inakuja, wamekimbia. Ninatoa maagizo ya mafundi wote kutafutwa OCD kwa kushirikiana na TAKUKURU. Mafundi hawa wote watafutwe, wapatikane, na kesho saa 1:30 tutafanya nao kikao hapa ili tuweze kuchukua hatua baada ya kuwa wamepatikana. Maana hata nikiagiza wakati hawapo itakuwa tunaigiza mchana kweupe, na mimi sio muumini wa maigizo. Na kesho hiyo hiyo mimi ninakuja kesho na agenda moja tu ya thamani halisi ya ujenzi huu. Wawe wameshamlipa mwanamama aliyepika chakula hapa milioni 7,900,000. Kesho asubuhi. Wao kazi yao sasa hivi ni kukopa fedha, wamlipe fedha yake. Yaani wasitafute umaarufu kwamba kesho kamati ya usalama ije kuwauliza mnalipa au haulipi. Hatuwezi kuwapa umaarufu wa namna hiyo. Wawe wameshalipa fedha hizo kabla hatujachukua hatua kali zaidi. Kwa mtakapokuwa mnawapa ujumbe wa kupatikana kesho, waanze kutafuta fedha kupitia Songesha na Empower na vitu vingine, wamlipe mama hela yake kabla ya kesho.
Wakati mwingine hawa mafundi wakuu wanaopewa kazi wanataka kubana fedha, kwa hiyo anatafuta mafundi wachache ili apate faida kubwa. Kwa hiyo muda mwingine wanakuwa wanatuchelewesha kwa sababu yeye haoni umuhimu wa hii kitu. Kwa kikubwa ni kwamba mafundi waongezeke katika zile kazi zote ambazo zimeonekana zinasuasua, hasa za vyoo, kwa sababu watoto hawawezi kuja kuingia shule hapo vyoo kukiwa, kwa sababu hawana sehemu ya kwenda. Moja, lakini jingine la pili, kutayarisha sasa mazingira yote kwa ujumla, kwa maana sasa watoto waje.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweza kutoa fedha nyingi sana kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kutekeleza miradi ya afya na ya elimu ambayo nyewe wenyewe wananchi ambao mko hapa mnaweza kushuhudia kutokana na fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais ametoa.
Awali akizungumza kuhusu miradi hiyo, DC Komba amebainisha kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na kusaidia wanafunzi msingi na sekondari ambao wanaanza masomo yao mwaka huu 2024, ambapo jumla ya wanafunzi walioandikishwa kuanza masomo ya msingi na awali ni 12,324, huku idadi ya jumla iliyotegemewa kuandikishwa ni wanafunzi 47,190 na jumla ya wanafunzi 10,006 wanatarajia kuanza kidato cha kwanza katika shule zote za wilaya hiyo. Hii ni Wasafi Media kutokea hapa jijini Dar es Salaam, na mimi ni Hamisi Mguta.